Sasa ukimtazama ambaye anapatikana nyumbani tu. Sasa ukimtazama Nasibu Abdul kama Diamond Platnumz naye kadhalika, alafu na Nasibu Abdul ambaye anapatikana nyumbani tu. Sasa ukimtazama Nasibu Abdul kama Diamond Platnumz utachukia ndoa yako, shemeji yangu, lakini ukimwangalia kama Nasibu Abdul utampenda, kwa sababu kilichokufanya wewe mpaka leo hii imefika hapa, ulianza kumtazama kama Diamond Platnumz, ndani yake ukamgundua kuna Nasibu Abdul, ukauona moyo wake, mapenzi yake, ndio ukampenda. Sisi kadhalika tumejaliwa kidogo familia yetu, alhamdulillah, jambo dogo linakuwa kubwa. Kwa kuna vitu sometimes watu wanavileta kwenye public, unaweza kaona kama labda tunavifanya kwa makusudi, ila watu wanavileta kwa makusudi. Kuna vitu viwili hivyo, kuvifanya kwa makusudi na watu kuvileta kwa makusudi. Sisi tunampenda shemeji yetu, tena tunampenda sana, sio kidogo. Ndio watu ambao sisi isha kutoka hapa mpaka Zanzibar kupiga magoti kumfuata huyu bibi Zanzibar. Mamangu shahidi najua, mama shahidi najua eh. Ehe. Lakini kuna mengine sisi binadamu, shemeji yangu, kukwazana kupo. Vikombe vinakozana kwenye kabati. Itakuwa sisi wanadamu tunayepumua jamani. Kwa hiyo jamani, watu wa Instagram, watu wanaocheza wakiwa hawana nguo wanapogombana, mnatakiwa mweke tahadhari, mweke akiba. Hamjui kuna vitu gani ndani yake, ndani yao wanakuwa navyo vasili kwa sisi tufanye hatuvifahamu. Leo hii uso mmewashuka, mmekuwa wadogo, watu wana enjoy life yao. Mambo kwa jamani, niseme assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tunakupenda shemeji yetu, enjoy life. Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.